Njia inaweza kuwa haijulikani, lakini siko peke yangu, kwa maana Bwana haniachi kama ninamfuata.
Mais je ne suis pas seul, car le Seigneur ne m'abandonne pas. Quoi qu'il arrive,
Iwe yoyote yanayoweza kufika, yuko pamoja nami siku kwa siku.
c'est mon Sauveur.
Ninajua ya kwamba Mwokozi wangu yuko pamoja nami,
Il est toujours avec moi.
yuko pamoja nami siku zote,
Il est toujours avec moi.
yuko pamoja nami siku zote.
Sous le soleil et la pluie,
Wakati wa jua na wakati wa mvua, Yesu wangu yuko pamoja nami siku zote.
toujours. Quand les tempêtes font rage, quand les nuages noirs m'entourent,
Wakati upepo unapovuma sana, wakati wingu nyeusi inaponizunguka,
et les flots se déchaînent de moi la nuit obscure, il me tient par la main,
zoruba zinapovuma karibu yangu katika usiku wa giza, ananishika kwa mkono, yeye anayotoa woga wote, kwa maana katika upendo wake ananilinda.
qui a banni toute crainte, car son amour me garde. Il est toujours avec moi.
Yuko pamoja nami siku zote,
Il est toujours avec moi.
yuko pamoja nami siku zote.
Sous le soleil et la pluie,
Wakati wa jua na wakati wa mvua, Yesu wangu yuko pamoja nami siku zote.
mon Jésus, toujours. Quand les soucis de ce monde m'enveloppent,
Wakati manunguniko ya dunia hii inaponizunguka kama vile kunguku, wakati nguvu zote za kuzimu inapozunguka nafsi yangu, hapo nasikia sauti ya Bwana inayosema, kuwa na bidii, mimi si mbali na wewe.
quand toute la puissance de l'enfer, alors j'entends la voix du Seigneur qui prends courage, je ne suis pas loin. Vois donc combien je t'aime.
Tazama mara ngapi nakupenda.
Il est toujours avec moi.
Yuko pamoja nami siku zote,
Il est toujours avec moi.
yuko pamoja nami siku zote.
Sous le soleil et la pluie,
Wakati wa jua na wakati wa mvua, Yesu wangu yuko pamoja nami siku zote,
mon Jésus est toujours. Il est toujours avec moi. Il est toujours avec moi.
yuko pamoja nami siku zote, yuko pamoja nami siku zote.
Sous le soleil et la pluie,
Wakati wa jua na wakati wa mvua, Yesu yuko pamoja nami siku zote.
est toujours. Bien-aimés frères et sœurs dans le Seigneur,
Wapendwa ndugu na dada katika Bwana, kwa ajili ya ushirika hii ya kipekee leo hapa Zurich,
cette communion spéciale d'aujourd'hui, nous saluons tous, ou nous saluons tous ceux qui sont venus, tous ceux qui sont restés dans le monde entier, Dieu,
tunasalimu wote waliokuja na tunasalimu wote walioambatanishwa nasi katika ulimwengu mzima katika jina la damani la Bwana wetu Yesu Kristo.
notre Seigneur. Ça nous fait à tous très mal,
Sisi sote tunaumizwa sana,
et c'est aussi pour nous tous une grande
na kwetu sisi sote ni kipimo kubwa sana kuona Mungu mweza yote na anayejua mambo yote aliweza kuita nyumbani ndugu yetu mpendwa
que Dieu Tout-Puissant, omniscient, appelé à la maison notre frère bien-aimé. Mais Dieu, pas d'erreur.
Frank. Lakini Mungu hafanyake makosa,
Tout sert à notre bien.
yote inakuwa na faida kwetu.
Les pensées de Dieu ne sont pas nos pensées.
Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu na njia zake sio njia zetu.
Ses voies ne sont pas le serviteur fidèle
Mtumishi mwaminifu na mwenye busara alitumika miaka 70
servi 70 ans sous ordre de Dieu.
akiwa chini ya agizo ya Mungu,
Il a également proclamé la parole de Dieu pour notre préparation chaque dernier du mois pendant 30 ans.
na alitangaza pia neno takatifu ya Mungu kwa ajili ya matayarisho yetu katika kila siku ya kwanza ya juma ya kila mwisho wa mwezi katika miaka 50 katika mahali hapa Zurich.
Sans le puissant ministère de Frère Frank,
Na bila hii huduma ya nguvu ya ndugu Frank, nasi hatungelikuwa hapa leo.
Frère Frank
Ndugu Frank
a accompli son service.
alitimiza kazi yake.
Seigneur miséricordieux, maintenant laissez
Bwana mwenye rehema sasa aliweza kuacha mtumishi wake akienda kwa salama.
le Seigneur nous veut du bien,
Bwana anatutakia sisi sote mema, hata tuacha, kwa maana kulingana neno lake, kwa mwisho wa wakati wa neema
ne nous abandonne pas, car selon sa parole, à la fin temps de la grâce, il est en train d'achever glorieusement son œuvre de rédemption.
iko namaliza kazi yake kwa namna ya utukufu wa kazi yake ya ukombozi.
Avant que nous ne puissions prier, j'aimerais lire une parole de
Mbele tuweze kuomba, ningependa niweze kusoma neno la faraja lililo katika Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka 7.
verset le verset 1, Apocalypse 21, verset 1.
Ufunuo 21 mstari wa kwanza.
Puis je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre.
Nikaona mbingu mpya na dunia mpya, kwa maana mbingu za kwanza na dunia ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Le ciel, la première terre avait la mer. Et je vis descendre auprès de Dieu la
Mimi Yohana nikaona muji ule mtakatifu Yerusalema mpya kushuka toka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kujipamba kwa ajili ya bwana harusi wake.
une nouvelle Jérusalem, venue comme une épouse parée pour son époux. Je vois, voici tabernacle de Dieu avec les
Nikasikia sauti kubwa toka mbinguni ikisema, tazama, hema ya Mungu ni pamoja na watu, naye atakaa pamoja nao, nao watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na atakuwa Mungu wao.
Il habitera avec eux, ils seront son Dieu lui-même au milieu.
Mstari wa 4.
Et il essuiera toutes les larmes de leur yeux.
Naye atapangusa kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwa tena, wala maombolezo, wala kilio,
La mort, il n'y aura plus ni de cri de lamentation. Il n'y aura plus de douleur, car les premières choses.
wala uchungu hautakuwa tena, kwa maana maneno ya kwanza
Verset 5. Alors celui qui était assis sur le trône dit, voici je fais toutes choses,
yamekwisha kupita. Mstari wa 5. Na yeye anayeketi juu ya kiti cha ufalme akasema, tazama, ninafanya yote kuwa mapya.
car ces paroles sont certaines et véridiques.
Akaniambia, andika maneno, kwa maana maneno haya ni amina na ya kweli.
Verset 6. Il me dit encore, c'est fait, je suis l'alpha et l'oméga, le commencement et la
Mstari wa 6. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
À celui qui a soif, je donnerai à boire source de l'eau.
Mimi nitamupa yeye mwenye kiu ya chemuchemu ya maji ya uzima bure.
Verset 7.
Mstari wa 7.
Celui qui vaincra héritera ces choses, et je serai son Dieu,
Yeye anayeshinda atariti maneno haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwana wangu.
sera mon fils. Amen.
Amina.
Jusqu'ici, cette précieuse parole.
Mpaka hapa haya maneno takatifu na damani.
Au verset 4, se trouvent les paroles.
Kwenye mstari wa 4 kuna kuwa maneno ya faraja.
Verset 4, essuiera toutes larmes de leurs yeux.
Mstari wa 4, naye atapangusa kila chozi katika macho yao,
Il les fera aussi pour nous.
na ataifanya pia kwa ajili yetu.
Et la mort ne sera plus, et il n'y aura plus de deuil,
Wala mauti haitakuwa tena, wala maombolezo, wala kilio, wala uchungu hautakuwa tena, kwa maana maneno ya kwanza yamekwisha kupita.
lamentation. Il n'y aura plus de douleur, car les choses comme c'est merveilleux.
Ona jinsi ni ajabu.
Et s'adressant au vainqueur, racheté,
Na akiambia washindi, kundi lilokombolewa na damu, inaandikwa kwenye mstari wa 7,
il est écrit au verset 7, Apocalypse 21, verset 7, celui qui vaincra héritera
Ufunuo 21 mstari wa 7, yeye anayeshinda atariti maneno haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwana wangu.
et je serai son Dieu, et il sera.
Amina.
Oh, quelle assurance et quelle espérance pouvons porter,
Oh, ni ujasiri gani na tumaini gani ambayo tunaweza kuchukua ndani ya mioyo yetu, kwa maana utukufu wa milele imetayarishwa kwa ajili yetu.
car la gloire éternelle nous est promise. Nous allons prier, nous nous levons pour ça.
Tunataka kuomba na tunasimama kwa ajili ya hiyo.
Seigneur, Dieu Tout-Puissant,
Bwana Mungu mweza yote,
Créateur du ciel et
muumba wa mbingu na dunia,
tu as achevé ton œuvre de création.
ulimaliza kazi yako ya uumbaji, na sasa utamaliza wewe peke yako kazi yako ya uumbaji, ya ukombozi.
Tu vas maintenant achever seul l'œuvre de rédemption. Seigneur, nous venons
Samahani
et nous ne saurons jamais te remercier pour le ministère unique.
Bwana, tunakuja na hatuwezi kushinda kushukuru kwa sana kwa sababu ya huduma ya kipekee ya ndugu Frank.
Nous te remercions de lui avoir permis de déposer le lourd fardeau qu'il a porté toute sa vie
Tunakushukuru kwa maana ulimruhusu ili aweze kuweka karibu yako hiyo mzigo kubwa aliyokuwa akichukua katika maisha yake yote kwa ajili ya kanisa bibi harusi, ili sasa aweze kupumzika bila hata manunguniko.
Seigneur, nous sommes venus pleins d'espérance, d'attente.
Bwana, tumekuja tukiwa na matumaini kubwa na kungoja kubwa.
Pardonne-nous nos manquements. Seigneur, besoin de plus nous aimerions expérimenter
Basi tusamehe mapungufu yetu Bwana, tunahitaji tena zaidi wewe. Tunataka tuweze kuishi tena upya, ili Roho wako aweze kuja juu ya kila mmoja katikati yetu na aweze kutukuza leo katikati yetu,
que ton esprit vienne chacun d'entre nous et qu'il te glorifie aujourd'hui, que tes promesses
ili ahadi zako ziweze kutimilika katika kila mmoja wetu.
Chacun d'entre nous. En ton nom.
Tunayakuomba katika jina lako, amina.
Louange et remerciements soient rendus au Seigneur.
Shangwe na shukurani zipewe kwa Bwana, kwa maana tunaweza siku zote kuweza kujisifu kwa ajili ya neema ya Bwana wetu na kazi aliyotimiza kwa ajili yetu kwenye msalaba wa Golgotha.
Nous pouvons toujours nous glorifier grâce du Seigneur, l'œuvre qu'il a accomplie pour nous sur la croix. Ce matin encore, nous sommes très reconnaissants à Dieu de sa grande grâce
Asubuhi tena tunashukuru sana kwa Mungu kwa ajili ya neema yake kubwa na kwa ajili ya upendo wake na uaminifu wake.
et pour l'amour et pour sa Ce compositeur de cantique lui
Na huu mwimba nyimbo naye pia hachoke kuyatamka akisema ya kwamba oh, ni maajabu gani!
de l'exprimer. Oh, combien merveilleux, oh, combien est la fidélité, l'amour.
Oh, uaminifu wa Mungu ni uajabu namna gani, na upendo wa Mungu ni uajabu namna gani kwa ajili yetu.
Nous pouvons être infidèles, mais lui demeure toujours fidèle.
Nasi tunaweza kuwa wasio waaminifu, lakini yeye anabaki kuwa mwaminifu.
Pour cela, nous sommes très reconnaissants de ce qu'il est de nous dans notre qu'il nous aide dans tout.
Na kwa sababu ya hiyo tunashukuru kwa maana aliweza kutuhurumia katika udhaifu wetu, na kwamba anatusaidia pia katika hali yote ya maisha yetu.
Avant de prier, je voudrais lire une parole de Dieu trouvée
Mbele ya kuomba, ningependa niweze kusoma neno moja la Mungu lililo katika nabii Isaya kwenye sura 12.
au chapitre 12. Ce sont des paroles.
Haya ni maneno ya zamani sana.
Ésaïe chapitre 12, verset.
Isaya 12 kwanza kwa mstari wa pili.
En vérité, Dieu est mon salut.
Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, ninatumaini na sitaogopa.
Je suis plein d'assurance. Amen. Car Dieu le Seigneur
Amina. Maana Bwana Mungu ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
est le sujet de mes louanges. Il est devenu pour moi. Verset 3.
Mstari wa 3.
Et vous puiserez avec joie de l'eau aux sources du salut.
Basi kwa furaha mutachota maji katika visima vya wokovu, na katika siku ile mutasema, mshukuru Bwana, muitie jina lake, mutangaze matendo yake
Et en ce jour-là, vous direz, louez le Seigneur, publiez son nom, parmi les peuples, proclamez que son nom est élevé. Verset 2.
katika mataifa, mfanye utukufu, mfanye ukumbusho
Louez le Seigneur, car il a fait des choses glorieuses. Soit connu.
ya kwamba jina lake limetukuka.
Et nous pouvons dire que ce n'est pas fait
Mwimbie Bwana, kwa maana amefanya matendo makubwa.
La parole de Dieu doit s'accomplir en tout.
Maneno haya yalijulikane katika dunia yote. Sasa tunaweza kusema hiyo, nasi tunaweza kushukuru kwa maana yanatangazwa katikati ya mataifa yote.
Et ainsi nous sommes reconnaissants, proclamer tous les peuples sa parole, son message, ce qu'il a dit.
Neno lake, ujumbe wake na yale aliyosema ndani ya siku zetu.
Puis il est dit au verset
Na kisha anasema kwenye mstari wa 6 ya Isaya 12,
Ésaïe 12, poussez des cris de joie et d'allégresse, habitants de Sion, car au milieu de vous,
paza sauti, piga kelele wewe unayekaa Sayuni, kwa maana mtakatifu wa Israeli mkubwa katikati yenu.
non pas seulement les habitants de Jérusalem, pas seulement les habitants de Sion, mais nous aussi.
Amina. Na sio tu wakaaji wa Yerusalema, na sio tu wakaaji wa Sayuni, lakini sisi pia wapendwa, tunataka nasi tuweze kupandisha sauti za furaha na shangwe kwa ajili ya heshima ya Bwana wetu, na kuweza kumpatia heshima na shangwe, na pia kuweza kumletea nyimbo zetu za sifa.
Bien-aimés, nous voulons pousser des cris de joie, des acclamations à l'honneur de notre Seigneur, et lui offrir l'honneur et ainsi que nous sommes reconnaissants de ne pas avoir peur, mais de pouvoir aussi approcher avec joie la fontaine.
Tunashukuru kwa maana hatuna woga, lakini tunaweza pia kukaribia kwa furaha kwenye chemuchemu ya uzima ambayo inayobubujika.
Que Dieu bénisse ce matin.
Acha Mungu atubariki asubuhi hii na aweze kuwa pamoja nasi.
Levons-nous pour prier ensemble.
Tusimame na tuombe pamoja.
Fidèle Dieu,
Mungu mwaminifu, tunakuomba asubuhi hii,
ce matin, et nous pouvons nous exclamer avec ton serviteur Ésaïe,
na tunaweza kusema kwa sauti kubwa pamoja na mtumishi wako Isaya ya kwamba kweli kweli Mungu ni wokovu wangu.
en vérité, Dieu est mon salut. Ô Seigneur, tu es devenu notre salut.
O Bwana, umegeuka kuwa wokovu wetu,
Es tout en
uko yote ndani ya yote kwa ajili yetu.
nous pouvons dire, je suis plein d'assurance.
Tunaweza kusema ninajaa ujasiri kubwa, ninafurahi na siogopi, kwa maana Bwana Mungu ni nguvu yangu na chanzo cha sifa zangu.
Je suis heureux et je ne crains rien, car Dieu le Seigneur est ma force. Seigneur, tu veux l'être, tu veux l'être au milieu de nous dans nos cœurs.
Bwana, unataka kuwa hivyo na unataka kudumu hivyo, na uko hivyo katikati yetu na ndani ya mioyo yetu.
Nous t'adorons.
Tunakuabudu.
En effet, tu es devenu pour nous le sauveur de nos âmes.
Kwa hiyo uligeuka kwetu Mwokozi wa nafsi zetu.
Tu as payé le prix.
Ulilipa deni, ulikuja na ulileta ukombozi ya ujao.
Tu es venu et tu as apporté la pleine rédemption. Sois remercié pour gloire, honneur et adoration à ton merveilleux nom.
Ushukuriwe kwa ajili ya hiyo. Utukufu, heshima na mabudu iwe kwa jina lako la ajabu.
Seigneur, nous sommes si heureux de pouvoir nous présenter devant toi avec des cœurs reconnaissants, pouvoir offrir l'honneur et l'adoration et de pouvoir voir ta parole s'accomplir dans nos Ta gloire et tes grands exploits doivent connus.
Bwana, tunafurahi sana kwa maana tunaweza kuonekana mbele yako tukiwa na mioyo ya shukurani na kuweza kukuletea heshima na mabudu na kuweza kuona neno lako likitimilika ndani ya siku zetu. Utukufu wako na makazi zako za ajabu zinapaswa kujulikana katikati ya mataifa yote.
C'est ainsi que tu c'est ainsi que cela doit
Na ni hivyo ndivyo uliahidi, na ni hivyo ndivyo inapaswa kuwa, o Bwana.
et C'est pourquoi nous te rendons l'honneur en voyant que dans nos jours ton message porté dans tous les pays et que tu as des hommes que tu appelles de nos jours, dans nos jours, et que tu délivres de et compte.
Na ndiyo maana tunakupatia heshima tunapoona ya kwamba katika siku zetu pia ujumbe wako inachukuliwa katika manchi zote, na kwamba una watu ambao unaoita katika siku zetu na ambao unaowafungua kutoka dhambi zao na unawahesabu katika taifa lako.
Sois remercié pour cela.
Ushukuriwe kwa ajili ya hiyo, ushukuriwe kwa maana una wajumbe pia na ambao unaotuma wajumbe wako asubuhi na jioni.
Remercié de ce que tu as aussi des messagers qui envoient tes messages tôt le matin et le soir. Nous te remercions, Seigneur, de ce que tu es en œuvre.
Tunakushukuru Bwana kwa maana uko katika kazi, na tunakuomba sasa udumu pamoja nasi asubuhi hii.
Nous te prions maintenant, demeure avec nous ce matin. Accorde-nous la grâce de parler et accorde la grâce pour écouter, accorde la grâce pour l'honneur et les actions de grâce.
Tupatie neema kwa ajili ya kuzungumza, na tupatie neema kwa ajili ya kusikia, na utupatie neema ya kupatia heshima na matendo ya shukrani.
Seigneur, accorde-le ainsi en nous par la puissance de ton Saint-Esprit.
Bwana, tuipatie hiyo kwetu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu wako.
Nous ne pouvons rien prendre nous-mêmes, nous ne pouvons rien faire nous-mêmes, mais nous levons les yeux de foi vers toi et nous te prions d'ôter tout ce qui pourrait opposer et nous glorifier.
Hatuwezi kupata kitu chochote sisi wenyewe na hatuwezi kufanya kitu chochote sisi wenyewe, lakini tunanyanyua macho yetu sisi wenyewe kwa imani mpaka kwako, na tunapaswa kutoa Bwana yale yote inayokuzuiza na isiyokuweza kutukuza.
Adoration à ton glorieux merveilleux.
Maabudu iwe kwa jina lako la ajabu na la utukufu la Yesu. Amina, amina.
Amen. Louange et remerciements soient rendus au Seigneur.
Shangwe na shukurani zipewe kwa Bwana.
En fait, je voulais prononcer la phrase que le Seigneur a prononcée lorsqu'il
Kwa hiyo nitaka kuweza kutamka maneno ambayo Bwana aliyosema wakati alipoonekana katikati ya walio wake.
a dit que la paix.
Alisema ya kwamba salama iwe pamoja nanyi, Yohana 20 mstari wa 19, mwisho ya mstari wa 19.
Chose
Hiyo ni kitu gani cha ajabu kuweza kuona ikitimilika yale ambayo Mungu aliyosema kupitia nabii Isaya, inayosema ya kwamba wajumbe wake wanakwenda kwa salama, katika salama, na wanapanda mbegu ya haki, mambegu za haki.
de voir ce que Dieu parle, à savoir, ces messagers partent dans la paix de semailles. J'ai réfléchi non seulement depuis,
Niliweza kuwazia si jana tu jioni, lakini pia mbele.
mais aussi avant. Réfléchi de ce dernier voyage.
Niliwazia kuhusu safari hii ya mwisho, niliwazia kwa namna ya ujumla kwa miaka ambayo
J'ai réfléchi de manière générale aux années durant lesquelles les semailles.
mbegu ziliweza kupandwa.
La grâce que Dieu a accordée a consisté
Neema ambayo Mungu aliyotupatia ilikuwa ni ya kuweza kutafuta salama,
paix, poursuivre la paix,
kufata salama,
à ne jamais utiliser une connaissance,
ili tusiweze kutumikisha hata ujuzi kwa ajili ya kuweza kuleta uadui au ugomvi, lakini kuweza kuweka kwa nafasi ya kwanza yale ambayo inaweza kutuunga,
la mettre en avant nous ce que nous avons en
yale ambayo tunayo kama vile ushirika, na tusiweze kusikia mambo fulani ambayo yaliyosemeka,
nous, ne pas écouter certaines choses qui ont été dites, mais dans la foi et dans la confiance que l'heure de
lakini katika imani na katika uaminifu ya kwamba saa ya Mungu inakuja, na wale wote walio wa kweli watakuwa wachelewe au waharakishe, watashikwa na yale ambayo
et tous ceux qui sont dans la vérité seront tôt ou tard saisis par ce qui leur a été destiné.
iliweza kutayarishwa kwa ajili yao, na hiyo itapewa kwao.
Amen.
Amina.
C'est une chose que nous pouvons aussi observer particulièrement dans le ministère.
Hiyo ni kitu moja ambacho pia tunaweza kuona sana sana katika huduma ya ndugu Branham.
Il n'y a pas de prédication dans laquelle fait de vouloir avoir raison, fait de connaître mieux, mis d'une manière ou d'une autre.
Hakuna mahubiri ambayo ndani yake alitafuta kuweza kujipatia haki au kuweza kujua, kuweza kuona kwamba anajua mengi, kuweza kuiweka mbele kwa namna moja au nyingine, lakini aliweza, ndugu Branham alileta ujumbe ya kiungu akiwa chini ya msingi wa upendo wa kiungu iliyokuwa ikijaa ndani ya moyo wake, ujumbe ambayo iliyoweza kuzaa kitu fulani ndani ya wale walioweza kuipokea, kazaa ndani yao kitu cha kiungu, na hao wanaweza kuona yale aliyokuwa akisema.
Mais il a simplement apporté un message divin sur base de l'amour divin qui remplissait un message qui a fait naître quelque chose de en tous ceux qui l'ont reçu. Nous avons en effet le souvenir de notre Seigneur
Katika siku hizi tuna ukumbusho kuhusu Bwana wetu ambaye aliyejifanya kuwa mtu,
qui s'est fait. Et c'est bien la preuve de l'amour.
na hiyo ndiyo alama ya upendo wa kiungu,
C'est en cela que l'amour
na ni katika hiyo ndiyo upendo wa Mungu
a été manifesté.
ilimuonekana,
En ce qu'il s'est abaissé
kuona jinsi aliweza kujinyenyekeza mpaka kwetu, ili baadaye aweze kujipatanisha pamoja nasi na kuweza kuweka kilalo katikati yetu, kuweza kuunga, kutengeneza au kuumba uhusiano na umoja pamoja naye.
jusqu'à nous pour ensuite se réconcilier avec nous, rétablir le pont, créer la communion des liens.
Et ce matin,
Na asubuhi hii
en toute hâte, j'ai lu 2 à 3 passages bibliques de l'Ancien Testament et ensuite j'ai aussi lu quelques-uns.
katika kuharakisha nilisoma andiko mbili au tatu za Agano la Kale, na kisha pia niweza kusoma tena zingine za Agano Jipya.
Dans le psaume 34,
Ndani ya Zaburi 34, 34 Zaburi inaandikwa
il est écrit au verset 15.
kwenye mstari wa 15.
Psaume 34, verset 15.
Zaburi 34 mstari wa 15.
Éloigne-toi du mal et fais du bien.
Mstari wa 14, uache mabaya utende mema,
La paix
tafuta salama
et poursuis-la.
na kuifuata.
Au verset 19, le Seigneur,
Kwenye mstari wa 19, Bwana ni karibu na wenye moyo wa kuvunjika,
il sauve
na anaokoa wenye roho ya toba, au anasaidia wale walio na moyo ya kuvunjika.
ceux qui ont l'esprit abattu. Il secourt. Et ensuite, dans le psaume 80,
Na kisha katika Zaburi 85,
l'une des plus merveilleuses promesses en rapport.
moja iliyo ya ahadi ya ajabu inayolingana na yale ambayo ingepaswa kufika Golgotha.
Ici, nous lisons à partir du verset 8.
Hapa tunasoma kwanza kwa mstari wa 8, Zaburi 85 kwanza kwa mstari wa 8,
Psaume 80, du verset 8. Ô Seigneur, fais-nous contempler ta bonté.
mstari wa 7 Kiswahili: utuonyeshe rehema yako e Bwana, utukubalie wokovu wako. Amina.
J'écouterai ce que Dieu le Seigneur
Nitasikia Bwana Mungu atakayosema, kwa maana atawaambia watu wake na watakatifu wake salama,
en vérité, il proclame bénédiction et à ses fidèles qu'il ne retourne pas.
lakini wasigeuke tena kwa upumbavu.
Verset 10.
Kwa mstari wa 10, hakika wokovu wake ni karibu nao ambao wanamwogopa,
En vérité, ton salut est proche, afin que cela habite dans notre afin que la grâce et la fidélité
ili utukufu wake ukae nchini mwetu. Ili mstari wa 11, rehema na kweli zimepatana, haki na salama
contre la justice s'embrassent.
zimebusana.
Amen.
Amina.
Jusqu'ici, cette parole, ou peut-être encore le verset
Mpaka hapa neno hili akose pia mstari unaofuata, mstari wa 12,
la fidélité germera de la terre,
kweli itaota toka nchi na haki
regardera du haut des cieux.
imeangalia toka mbinguni.
Dans la traduction anglaise, dans ce verset,
Katika tafsiri ya Kiingereza inasema katika shairi hii ya kwamba rehema na kweli
s'embrasseront,
vitakutanana,
la grâce et la fidélité s'embrasseront.
neema na kweli rehema na neema zitapatana, na haki na salama zitabusana.
Dieu a fait tout.
Mungu alifanya hayo yote.
Maintenant, nous devons comprendre
Sasa tunapaswa kuelewa
que nous avons été placés dans cette œuvre de Dieu.
ya kwamba tuliweza kuwekwa katika hiyo kazi ya Mungu, ndiyo
Oui, que nous sommes l'œuvre de Dieu.
ya kwamba tuko kazi ya Mungu.
Amen.
Amina.
Nous l'avons dit assez souvent.
Tuliweza kuisema mara nyingi,
Nous ne parlons pas seulement du plan de salut de Dieu.
hatuzungumuze tu kuhusu mpango wa wokovu wa Mungu.
Nous sommes
Sisi
aussi une partie de ce plan de salut de Dieu.
pia tuko sehemu ya hiyo mpango wa kiungu,
Ça aussi, nous l'avons souligné.
na hiyo nayo tuliweza kuyaonyesha vizuri.
Le cœur de ce plan de salut, peu importe combien et qu'est-ce que Dieu inclut dans l'ensemble,
Sisi ndiyo chanzo ya hiyo mpango ya wokovu wa Mungu, iwe mara ngapi au yale yote ambayo Mungu anaingiza katika mpango wake,
le cœur
lakini chanzo ya ujumla ya mpango wa wokovu wa Mungu ni kundi
de l'ensemble du plan de salut de Dieu, c'est la troupe élue.
lililochaguliwa.
Le cœur de toute la rédemption et du plan de salut de Dieu, ce sont les rachetés.
Chanzo ya ukombozi wote na mpango wa wokovu wa Mungu ni waliokombolewa.
Et si nous avons compris
Na kama tuliweza kuelewa hiyo, na kama hiyo imegeuka kwetu kuwa ufunuo wa kiungu,
et que cela est devenu pour nous une révélation divine, alors nous avons été secourus.
sasa tulisaidiwa.
Alors nous savons qu'il ne s'agit pas ici
Tunajua ya kwamba haihusu hapa mafundisho au ujuzi, lakini Inahusu yale ambayo Mungu anayofanya kwa ajili yetu
d'une connaissance, mais de ce que Et avec nous, et par nous,
na pamoja nasi na kupitia sisi,
et ce qu'il veut.
na yale ambayo anayotaka tena kufanya.
Verset 10.
Mstari wa 10.
En vérité, son salut est proche.
Hakika wokovu wake ni karibu nao ambao wanamwogopa.
La crainte de Dieu est
Ndiyo, woga wa Mungu tangu mwanzo,
la crainte de Dieu est le commencement de la sagesse.
woga wa Mungu ndiyo mwanzo wa hekima tangu mwanzo.
Toute sagesse qui n'est pas ancrée dans la crainte de
Hekima yote isiyokuwa ndani ya woga wa Mungu tunapaswa kuiacha nyumbani kwetu.
toute proclamation, tout enseignement, ce qui n'a pas été
Kila utangazaji, kila mafundisho, kila yote ambayo hakiweza kuwekwa katika upendo na woga wa Mungu haiwezi kugeuka kuwa baraka.
ne peut pas être une bénédiction. Et ici, nous avons lu notre Dieu proclame bénédiction.
Na hapa tulisoma ya kwamba Mungu wetu anatangaza baraka, na baraka hiyo
Et cette bénédiction n'a pas seulement été proclamée,
haikutangazwa tu, lakini
elle est venue en Jésus-Christ, notre Sauveur.
ilikuja ndani ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Tout ce qui était prophétisé dans l'Ancien Testament, ce qui était une prophétie dans l'Ancien, est devenu réalité dans le Nouveau Testament.
Yote ambayo iliyokuwa imetabiriwa katika Agano la Kale au yale iliyokuwa unabii katika Agano la Kale iligeuka kuwa uhakika wa kiungu ndani ya Agano Jipya.
Toutes les promesses
Ahadi zote
depuis Genèse 3, verset 15 jusqu'à Malachie 3, verset ont été données
tangu Mwanzo 3 mstari wa 15 mpaka Malaki sura 3 mstari wa 1 yote yaliweza kutolewa ikilinganishwa na Kristo na ziligeuka kuwa uhakika wa kiungu ndani yake.
et sont devenues réalité en Dieu. Il est dit ici au verset 8, Ô Seigneur, fais-nous contempler ta bonté.
Inasemeka hapa kwenye mstari wa 8, utuonyeshe rehema yako e Bwana, na utukubalie wokovu wako.
Ça, c'était dans l'Ancien Testament.
Hiyo ilikuwa ni katika Agano la Kale, ndiyo ilikuwa katika Agano la Kale hitaji za manabii za taifa la Mungu na wale wote ambao waliokuwa wakingoja wokovu wa Israeli.
Oui, c'était dans l'Ancien Testament le désir des prophètes, du peuple de Dieu et de tous ceux qui attendaient le
Lakini leo bila hata kuweza kuacha mshahiri hii, tunaweza kusema kwa kweli ya kwamba Bwana
sans écorcher, dire Seigneur, tu nous as fait voir ton salut.
ulituonyesha wokovu wako.
Amen.
Amina.
Seigneur, tu nous as donné grâce.
Bwana ulitupatia neema.
Seigneur, tu nous as accordé ton salut.
Bwana ulitupatia wokovu wako.
Nous devons comprendre.
Tunapaswa kuelewa,
Et cela par révélation,
na hiyo ni kupitia ufunuo wa kiungu
non pas avec l'intellect, sinon nous allons chaque fois recommencer à zéro.
na si kupitia akili. Na kama sivyo, siku zote tutakuwa naanzia kwa bure au kuanzia mwanzo, kurudia nyuma.
Mais si nous avons compris par révélation une œuvre accomplie de Dieu, et que toutes les choses qui nous ont été promises dans la parole prophétique nous ont été données en Christ, sont devenues une réalité,
Lakini kama tuliweza kuelewa kupitia ufunuo ya kwamba inahusu kazi iliyotimilika ya Mungu na kwamba mambo yote ambayo tuliweza kuahidiwa katika neno la unabii ilipewa kwetu ndani ya Kristo na ziligeuka kuwa uhakika.
alors chacun
Na sasa kila mmoja wetu anaweza kufurahi kwa moyo wake wote.
Je reprends le verset 8.
Anarudia tena mstari wa 8,
Ô Seigneur, fais-nous contempler ta bonté.
utuonyeshe rehema yako e Bwana, na utukubalie wokovu wako.
Dites-le aujourd'hui.
Mwiseme leo, mwiseme, sema hayo ndani ya moyo wako leo.
Dis-le dans ton cœur. Dis, Seigneur, j'ai pu contempler ton salut.
Sema, Bwana, nami niliona wokovu wako, nilipokea neema yako Bwana,
J'ai reçu ta grâce. Seigneur, tu m'as secouru.
ulinisaidia, uliniokoa. Amina.
Cela doit devenir
Na hiyo inapaswa kugeuka kuwa uhakika ya kila mtu binafsi na mazoezi
une personnelle et une expérience par grâce.
kwa neema.
Je reprends le verset 10.
Anarudia tena mstari wa 9,
En vérité, ton salut est proche.
hakika wokovu wake ni karibu nao ambao wanamwogopa.
Cette crainte de Dieu
Na woga huo wa Mungu
n'est pas une crainte qui conduit à ce
sio woga ambayo inayotuma mtu aende kujificha. Hapana, sio woga
Ce n'est pas une crainte d'un châtiment, mais un respect que l'on doit avoir pour le Dieu.
ya kuogopa mapigo, lakini heshima ambayo unapaswa kuwa nayo kwa ajili ya Mungu, Mungu mtakatifu wa milele yote.
La crainte.
Na woga wa Mungu.
Je reprends le verset 10.
Anarudia tena mstari wa 10, mstari wa 9, hakika wokovu wake ni karibu nao ambao wanamwogopa, ili utukufu wake ukae nchini mwetu.
En vérité, son salut est proche afin que sa gloire habite. Verset 11.
Mstari wa 11,
Afin que la grâce et la fidélité rencontrent,
rehema na kweli zimepatana, na haki na salama zimebusana.
que la justice et la paix s'embrassent.
Quelle parole!
Ni neno gani la nguvu!
Je ne sais pas.
Sijui, inawezekana ya kwamba tunaisoma leo kwa mara ya kwanza,
Il me semble que première fois, mais cela est écrit depuis longtemps dans la Bible.
lakini hiyo imeandikwa tangu muda mrefu katika Biblia.
Cela n'a pas été écrit hier.
Hiyo haikuandikwa jana,
Cela a été proclamé, expérimenté depuis longtemps, à travers les siècles.
itangazwa na kuiishi na kuiaminiwa katika muda mrefu, katika makarni na makarni, na sio kusema katika miaka ya maelfu.
Je ne veux pas dire des millénaires. De la même manière que les prophètes et les hommes de Dieu prononcé ces choses,
Na hivyo hivyo kama vile manabii na watu wa Mungu walivyotamka mambo haya, na ni hivyo hivyo yamegeuka kuwa uhakika wa kiungu kwa neema.
de la même manière, sont devenus des vérités par grâce. Amen.
Amina.
Dans le psaume 122,
Ndani ya Zaburi 122 inasema,
je lis à partir du verset 1, bien le verset 1 et ensuite le verset
nasoma tangu mstari wa kwanza au kwanza kwa mstari wa kwanza na kisha mstari wa 6 na wa 7
et peut-être jusqu'à la fin.
na kose mpaka mwisho.
Psaume 122,
Zaburi 122 mstari wa kwanza.
je me suis réjoui quand on m'a dit, allons dans la maison du Seigneur.
Nilifurahi wakati waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Ainsi nos pieds se tiennent dans tes portes, Jérusalem. Je ne veux pas lire vous
Miguu yetu inasimama katika malango yako, e Yerusalema. Na sitaki kusoma hii Zaburi yote.
Continue à partir du verset 6.
Nasoma kwa mstari wa 6.
Apportez à Jérusalem des salutations de paix. Salut à ceux.
Omba kwa salama ya Yerusalema, wenye kupenda watastawi.
Verset 7. Que la paix règne entre tes murs et le repos dans tes palais.
Mstari wa 7. Salama iwe ndani ya kuta zake na baraka katika nyumba zako kubwa.
Verset 8. À cause de mes frères et de mes amis, je veux te souhaiter
Mstari wa 8. Kwa sababu ya ndugu zangu na wenzangu nitasema sasa salama iwe ndani yako, kwa sababu ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nitakutafutia mema.
à cause de la maison du Seigneur, je demanderai toi bénédiction.
Amina.
Quelle pensée merveilleuse!
Ni wazo gani ya ajabu inayotamkwa hapa?
Jérusalem,
Yerusalema, muji wa Mungu wetu,
la ville de notre Dieu, le peuple de Dieu,
taifa la Mungu lililokuwa likichukua ahadi na walioweza kuziamini, taifa ambalo lililokuwa limekubaliwa kuweza kukubali, weza kuwa umepata rehema ya kuweza kuwa na manabii katikati yao, ili baadaye waweze kuona utimilifu ndani ya Masia.
et les promesses les a crues. Le peuple qui a été digne d'avoir ou honoré d'avoir saint, voir finalement l'accomplissement. Dans le verset apporter à Jérusalem
Narudia tena mstari wa 6. Omba kwa salama ya Yerusalema.
ceux qui salut à ceux Dieu et que Dieu a aimé.
Omba kwa salama ya Yerusalema, wenye kupenda wastawi.
Ce n'est pas unique, mais de la même manière Dieu nous a aimés,
Salama kwa wale ambao waliopenda Mungu, wale ambao Mungu aliowapenda, na si kwa namna kwa upande mmoja, lakini kama vile Mungu aliyotupenda nasi tunaweza kumpenda yeye aliyetutafuta na kutupata na aliyetufanya mali yake.
nous pouvons aussi lui qui nous a cherché, trouvé et qui a fait de nous propriété, il veut faire de nous quelque chose à la louange de sa
Anataka ili aweze kutufanya kitu fulani kwa ajili ya sifa ya utukufu wake wa ajabu.
Je me suis réjoui.
Niliweza kufurahi mstari wa kwanza, niliweza kusoma Zaburi 122 ya kwamba nilifurahi wakati waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Verset 1, nous avons lu 122. Quand on m'a dit, allons dans la maison du Seigneur. Il n'y a pas de grande joie que celle de pouvoir se dire l'un à l'autre, allons dans la maison du Seigneur pour écouter sa parole, pour glorifier sa grâce, pour nous laisser bénir.
Na hakuna furaha kubwa ila kuweza kuambiana sisi kwa sisi eti twende kwa nyumba ya Bwana ili tuweze kusikia neno lake, ili tuweze kutukuza neema yake, ili tuweze kujiacha tubarikiwe,
Et nous nous bénissons avec une salutation.
na tunabarikiana sisi kwa sisi na salamu ya salama.
Et tout à l'heure, j'ai lu dans Jean chapitre 20, lorsque le Seigneur a dit
Na hapa sasa niweza kusoma katika Yohana sura 20 wakati Bwana aliposema ya kwamba salama iwe pamoja nanyi, aliwaonyesha mikono yake na wakakuwa katika furaha.
que la paix soit avec il leur a montré son des hommes qui ont la paix avec voir le Seigneur.
Watu ambao walio na salama pamoja na Mungu wanaweza kuona Bwana na wanafurahi,
Et ils sont réconfortés, ils sont dans la joie. Compositeur quand la paix avec Dieu pénètre en moi, alors mon cœur Dieu pousse des cris de
wanafarijiwa na wanakuwa katika furaha. Na mwimba nyimbo anaimba ya kwamba wakati furaha, wakati salama ya Mungu inapopenya ndani ya nafsi yangu, na hapo sasa moyo wangu unashangilia na kutoa sauti ya shangwe au amina.
Combien de fois aurais-je dû mordre à l'hameçon lorsque des questions ont été posées ici et là?
Mara ngapi ningeweza wakati ngapi ningeweza kuumia wakati watu waliweza kuniuliza maswali huku na huku, na nilikuwa nikijua kwamba maswali hizo wanauliza zingepasha kuleta magomvi.
C'est la discorde. Heureux ceux qui ont la grâce
Lakini heri wale walio na neema mbele ya Mungu na kuweza kuleta hiyo salama ya Mungu ndani ya mioyo yao.
porter cette paix Amen.
Amina.
Verset 8, Psaume 122.
Mstari wa 8, Zaburi 122.
À cause de mes frères,
Kwa sababu ya ndugu zangu na wenzangu
je veux te souhaiter ou je veux demander
nitasema sasa salama iwe ndani yako. Ninakutakia salama.
à cause de la maison du Seigneur,
Kwa sababu ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nitakutafutia mema.
demanderai pour toi la bénédiction. Il ne s'agit pas seulement d'un individu,
Nikusema sasa haihusu mtu mmoja, lakini inahusu kanisa la Bwana.
l'Église. Il s'agit de mettre ou de permettre à Dieu de conclure et accomplir avec nous, d'achever avec nous la dernière partie de l'histoire.
Inahusu kuweza kuruhusu Mungu ili aweze kutimiza na kufanya pamoja nasi, kumaliza pamoja nasi sehemu ya mwisho, sehemu ya mwisho ya habari ya wokovu.
Il ne s'agit pas seulement de nous réunir parce que c'est dimanche ou le jour du sabbat.
Ni kusema sasa haihusu tu kuweza kukusanyika kwa sababu leo ni siku ya kwanza ya juma au ni siku ya Sabato, lakini inahusu kuweza kuonekana mbele ya Mungu, kumzungumzia
Il s'agit de nous présenter devant Dieu, de lui parler et de le laisser nous parler.
na kuweza kumwacha ili atuzungumzie, ili aweze, kama vile tumekwisha kusema, aweze kumaliza habari ya wokovu kwa neema.
Afin qu'il puisse, comme nous venons de le dire, achever l'histoire par grâce. Dans Ésaïe chapitre 53,
Ndani ya Isaya sura 53, sura inayosema kuhusu mateso ya Bwana wetu na Mwokozi wetu na mkombozi wetu.
le chapitre qui parle de la souffrance de notre Seigneur et Rédempteur, lire au verset 5.
Nataka kusoma kuanza kwa mstari wa 5.
Et pourtant, il était blessé à cause de nos péchés
Isaya 53 mstari wa 5.
et brisé à cause de nos iniquités.
Lakini aliumizwa kwa mateso yetu, alichubuka kwa maovu yetu.
Le châtiment qui nous donne la paix
Adhabu ya salama yetu ilikuwa juu yake,
est tombé et c'est par son meurtre
na kwa kupigwa kwake
que nous avons été guéris.
sisi tumepona.
Amen.
Amina.
Qu'ils sont beaux les pieds de ceux qui, en tant que des messagers de Dieu, portent la paix le message.
Ona gisi ni miguu yao ni ya salama kwa wale ambao wanaotangaza maneno ya salama.
Peut-être pouvons-nous résumer cela en une phrase.
Hakuna tunaweza kusema hiyo kwa maneno mamoja.
Ceux qui peuvent porter le message divin, proclamation avec la paix divine.
Wale ambao wanaweza kuchukua ujumbe wa kiungu na wakiwa na utangazaji wakiwa pamoja na salama ya kiungu.
Alors, Dieu pourra alors bénir.
Amina. Na sasa Mungu ataweza sasa kubariki, hawezi kufanya tofauti,
Il ne pourra pas faire autrement. Et il a béni et continuera.
na alibariki na ataendelea fanya hivyo siku zote.
Si nous allons dans le Nouveau Testament,
Kama tunaingia katika Agano Jipya
alors nous avons la grande annonce qui a été donnée sur la naissance de notre Seigneur et Sauveur.
sasa, hapo tuna utangazaji kubwa ambayo iliyotolewa kwa ajili ya kuzaliwa kwa Bwana wetu na Mwokozi wetu.
Mais avant cela, Zacharie
Lakini mbele ya hiyo, Zekaria
avait déjà eu quelques mots à dire
alikuwa amekwisha kusema maneno fulani kupitia Roho wa Mungu
dans le chapitre 1 de Luc.
ndani ya sura 1 ya Luka.
Nous devrions en fait, pour le contexte, lire à partir du verset 6.
Tungeliweza kusoma kwa sababu ya maneno yao kuanza kusoma kwenye mstari wa 16, lakini akose tuanzie hapa kwenye mstari wa 77.
Mais peut-être Luc chapitre 1, verset 77.
Luka 1 mstari wa 77.
Afin de donner à son peuple la connaissance du salut qui lui sera accordé par la rémission de ses péchés.
Kujulisha watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao.
Verset 18. Grâce à la chaleureuse miséricorde de notre Dieu, en vertu de laquelle le soleil levant nous a visités d'en haut.
Mstari wa 78, kwa sababu ya upole wa rehema zake Mungu wetu katika mwanga uliotoka juu kutufikia.
Verset 79.
Mstari wa 79, kuangazia
Éclairer ceux qui sont assis dans les ténèbres et l'ombre de la mort, et pour guider nos pieds dans le chemin de la Amen.
wanaokaa katika giza na katika uvuli wa mauti, na kuongoza miguu yetu katika njia ya salama. Amina.
Un résumé de ce qui devait non seulement arriver, mais qui est arrivé par Jésus-Christ, notre
Kusema kwa machache ya yale ambayo iliweza, ambayo ilipaswa kufika, lakini haikuwa imetangazwa tu, lakini ilifika kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
cet homme, Jean,
Huyu mtu Yohana angepaswa
devait préparer le chemin, comme je l'ai déjà expliqué plusieurs fois, lorsque Zacharie était rempli du Saint-Esprit,
kutengeneza njia, na kama vile nimekwisha kuyaonyesha mara nyingi, wakati Zakaria alipojazwa na Roho Mtakatifu,
il Il n'a pas prié simplement, mais il a prié en accord avec la parole.
Hakuomba tu kwa urahisi, lakini aliomba akiwa katika uhusiano na neno.
C'était un résumé de parole prophétique.
Ilikuwa ni kusema kwa machache ya maneno ya unabii.
Vous pouvez lire vous-même.
Mnaweza nyote kuyasoma nyinyi wenyewe.
Psaume 41, verset 14, 79 et 10.
Zaburi 41 mstari wa 14, 79 na 18, Zaburi 111 mstari wa 4, Zaburi 132 mstari wa 17, Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 10.
Psaume 111, verset 1, Psaume 132, verset 17, 1 Samuel chapitre 2, verset 10. Vous pouvez lire tout un registre.
Mnaweza kusoma hiyo orodha yote.
Qu'est-ce que c'était?
Ilikuwa ni nini?
Tout homme de Dieu rempli du Saint-Esprit, tout enfant de Dieu rempli du Saint-Esprit,
Kila mtu wote wa Mungu aliyekuwa akijazwa Roho Mtakatifu, kila mtoto wa Mungu wote anayejazwa Roho Mtakatifu
prononcera toujours, j'insiste toujours, dans les limites de la parole.
atatamka siku zote, na nakazia tena, atatangaza, atatamka siku zote, akitamka katika mipaka ya neno la Mungu, ataomba katika mipaka ya neno la Mungu na
Il priera dans les limites de la parole. Il priera dans les limites de la parole. Nous serons aidés à vivre dans les limites.
ataamini katika mipaka ya neno la Mungu.
Car dans les limites divines de sa parole, la vie véritable peut se manifester.
Na hivyo sasa tutaweza kuishi katika mipaka ya neno la Mungu, kwa maana katika mipaka ya neno la Mungu ndimo uzima wa kiungu inaweza kuonekana.
Cet homme de Dieu, rempli de l'Esprit Saint,
Huyo mtu wa Mungu akiwa akijazwa Roho Mtakatifu, kama vile hapo mbele Maria ambaye aliyepandisha shangwe yake na abudu yake hapa katika Luka sura 1 kwanza kwa mstari wa 46.
élevé sa louange ici en Luc chapitre du verset Et voyez, c'est pareil.
Na tazama ni hivyo ndiyo
Oui, comme dans 1 Samuel chapitre 2, verset 1 jusqu'à 10, et tous les autres passages bibliques, Psaume 11, Psaume 103, verset 17, Psaume 89, verset 11, 147, verset 6.
kama vile katika Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa kwanza mpaka 10, Zaburi 111 mstari wa 9, Zaburi ya 103 mstari wa 7, Zaburi 89 mstari wa 11, Zaburi 147 mstari wa 6 na andiki zingine zote, Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 7 na mstari wa 5 mpaka 7.
Mis en évidence, parole, mis exactement qui se produit.
Na hapo sasa yote Roho aliweka yote maneno yote waziwazi, maneno yote ambayo ilipaswa kutimilika. Amina.
Pouvons-nous alors comprendre ce que cela signifie lorsque le Seigneur nous offre par grâce le lien avec toutes les paroles prophétiques qui ont été données à l'Église époque comme des promesses.
Tunaweza sasa kuelewa yale inamaanisha nini kwa ajili yetu wakati Bwana anapotupatia kwa neema uhusiano pamoja na maneno yote ya unabii ambayo yaliyotolewa kwa kanisa bibi harusi kwa ajili ya wakati huu kama vile ahadi za kiungu. Amina.
Nous, avec cela, littéral, mais nous touchons au cœur de la prophétie biblique.
Na pamoja na hiyo hatuko watu wakibakia pembeni, lakini tunaingia katika chanzo ya unabii wa Biblia wakati tunapoweza kuingiza kitendo cha habari ya wokovu, na sasa tunafika katika kutimilika katika habari na kuiweka katika Biblia, kuionyesha na kusema Mungu alitabiri hii na hayo yalitimilika mbele ya macho yetu.
Nous pouvons inscrire l'action de l'histoire conclusion de l'histoire du salut dans la Oui, la placer dans la Bible, le montrer et dire, Dieu l'a prédit. Cela s'accomplit. Ces hommes, et nous pouvons le remarquer ici, donner
Watu hawa, na tunaweza kuyaona hapa, wote walitoa nafasi kwa Roho wa Mungu, walipatia nafasi kwa Roho wa Mungu, walionyesha vitendo vyao vya shukurani kwa Mungu, kwa Mungu mweza yote, kulingana na ahadi ambazo zilikuwa zimetolewa ndani ya neno.
à l'Esprit de Dieu. Ils ont donné la place à l'Esprit de Dieu. Ils ont présenté leur action de grâce à Dieu, au Dieu Tout-Puissant, conformément aux promesses qui avaient été faites dans la parole. Si nous faisons de même
Kama tunafanya hivyo katika siku hizi, ndani ya siku zetu, sasa hiyo inaonyesha ya kwamba tunaona kwa imani mambo ambayo Mungu aliyotuahidi
dans nos jours, alors cela prouve simplement que nous voyons avec foi les choses Dieu nous a promis, oui, et que nous attendons,
na ambayo tunayongoja kwa imani,
sur lesquelles nous comptons
ambayo tunayotumainia kwa imani,
et sur le fait qu'elles trouveront leur accomplissement.
na kwamba nayo yatapata utimilifu wake kwa neema.
Et comme l'a fait Zacharie, qui a reçu la promesse à Jean,
Na kama Zekaria au Zakaria alipofanya, aliyepokea ahadi akilinganishwa na Yohana, kwa maana ilikuwa ni unabii ambayo ulipaswa kutimilika kupitia yeye, Isaya 14 mstari wa 3 na wa 4, Malaki sura 3 mstari wa 1.
la prophétie devait également par Ésaïe verset 3 et chapitre 3. Qu'est-ce qui s'est passé?
Na ilipitikana nini?
Oui, il n'a pas pu se ressaisir de croire tout cela.
Ndiyo, hakuweza kuyashika ili aweze kuamini hayo yote.
C'était peut-être
Akose kwake ilikuwa ni ya juu kwake, lakini aliweza kusifu na kutukuza Bwana.
il a loué, glorifié. Ici, il est dit au verset 7, Luc 1, pour donner à son peuple le salut qui lui sera accordé par le pardon.
Hapa inasema kwa mstari wa 77 Luka sura 1, kujulisha watu wake wokovu katika kuhesabiwa, katika kusamehewa dhambi zao.
Ainsi, il ne s'agit
Na hivyo sasa haihusu tu ujuzi ambayo inayobaki katika anga, ambayo unaweza kuleta mabishano au kuweza kuleta mazungumzo juu yake, lakini hiyo kujua kwa kiungu kwa wokovu inaongoza kwa mazoezi pamoja na Mungu, inaongoza kwa mazoezi ya msamaha wa dhambi.
connaissance qui reste dans les au sujet de laquelle on peut discuter, mais cette connaissance divine conduit à l'expérience, À quoi me sert à moi ou à toi?
Hasa ina faida gani kwangu na kwako au kwetu sisi sote hiyo ujuzi ya kujua kuhesabiwa haki, kutakaswa na hii mafundisho yote na hizi mahadi zote za Biblia, kama tunaweza kubaki katika ujuzi na kisha hatuweze kuongozwa katika mazoezi na kisha sasa tuweze kupata mambo hayo katika wakati ambayo Mungu aliyopanga kwa ajili ya neno lake liweze kutimilika.
Connaissance, justification de la sanctification de tous ces enseignements et de toutes ces promesses. Nous en restons à la connaissance conduit ainsi dans le temps que Dieu, parole, ces choses qui étaient auparavant comme promesses, ces choses des réalités divines en ceux
Mambo hayo ambayo yaliyokuwa yameandikwa kwa mwanzo kama vile ahadi, mambo hayo yanageuka kuwa uhakika wa kiungu ndani ya wale ambao walioweza kutayarishwa kuweza kupata sehemu ndani. Ndiyo, kwanza inaomba kwanza kuweza kupokea ahadi, neno la ahadi, neno lililoahidiwa,
en premier, il s'agit de recevoir la parole promise et à y ajouter la et ensuite l'Esprit de Dieu vient sur nous et la puissance du haut nous couvre.
na kisha kuweza kuiongeza juu yake imani. Na hapo sasa baadaye Roho wa Mungu anakuja juu yetu na nguvu ya yule wa juu inatufunika, na mbegu ya kiungu ya neno lake inapaswa kutokea.
Et la semence divine de sa parole sort. Il ne peut pas en être autrement.
Amina. Na haiwezi kuwa tofauti na hiyo.
Il en a été ainsi juste.
Ilikuwa hivyo tangu mwanzo mpaka sasa.
Est-ce que Dieu a changé ses voies ou ses projets?
Mungu ashaka badilisha njia zake au mpango yake?
Jamais et au grand jamais.
Hapana, hata kamwe hapana.
Le glorieux Dieu d'Israël ne ment jamais.
Mungu wa utukufu wa Israeli hadanganyake, yeye ni mwaminifu kwa neno lake.
Il est fidèle à sa parole. Laissez-moi aller
Muniache niweze kuingia tena mbali kidogo.
aux côtés tous ceux qui ont reçu parole.
Yeye anasimama kwa upande wa wale ambao waliopokea neno lake kwa imani, na hakuwe macho tu juu ya neno lake, lakini pia anakuwa macho juu ya wale ambao waliopokea neno lake kwa heshima takatifu na ahadi ndani ya imani.
Et il ne veille pas seulement sur sa parole, mais il veille ceux qui ont reçu un saint respect. Et c'est ainsi qu'il veille.
Na ni hivyo ndivyo anakuwa macho pamoja nasi, ya kwamba mlinzi wa Israeli halali na asinzie, kulingana na Zaburi 121 mstari wa 4, naye atakuwa msaada wetu na wokovu wetu.
Le gardien d'Israël ne sommeille. Selon Psaume 121, il sera à notre secours, notre salut. Il dit dans le verset suivant, Luc chapitre 1, verset 78, grâce à la miséricorde de Dieu, ou bien à la chaleureuse miséricorde de Dieu.
Anasema katika mstari unaofuata Luka sura 1 mstari 16 78, kwa sababu ya upole wa rehema za Mungu, na sio tu rehema, lakini rehema ya upole ya Mungu wetu.
Chaleureuse miséricorde de Dieu. Heureux miséricordieux, car
Heri wenye rehema, kwa maana wao ndio watakaopata rehema.
Luc 1, verset 7, notre a donné
Mathayo 5 mstari wa 7. Mungu wetu
de tout son cœur,
alitoa kwa roho, kwa moyo wake wote rehema yake na neema yake, na sio tu kama vile uhitaji, lakini kupitia kuingizwa nguvu ya kiupendo wa kiungu.
non pas comme une nécessité, par l'impulsion de l'amour de Dieu. Dieu a aimé le monde
Na hivyo sasa Mungu alipenda ulimwengu, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwana wake wa pekee.
et il a donné fils. Jean 3, verset 6.
Yohana 3 mstari wa 16.
Bien-aimé, il n'y a rien d'autre qui sert l'amour de Dieu.
Wapendwa, na hakuna kitu kingine ambacho kinachogusa sana kama vile upendo wa Mungu.
Celui qui peut
Yule ambaye
devenir des dans cet amour,
anayegeuka kuwa makaa ya kuwaka, hiyo upendo
des têtes toutes froides.
kama vile juu ya kichwa kilicho baridi, lakini upendo wa Mungu inakuwa na moto ndani yake, unaweza kuishamusha ndani hata kwa kiwango za kuungua.
L'amour de Dieu a de la chaleur en lui. On peut s'y réchauffer. Ce n'est pas une image, comme l'a dit un jour Frère Branham, l'on peint sur un
Hiyo sio picha kama vile ndugu Branham alisema siku moja, ambayo unaweza kuchapa juu ya ukuta au juu ya ubao, lakini katika upendo wa kiungu, katika moto wa kiungu kuna mzima, kuna kifukutu, kuna nuru ndani ya hiyo, kuna yote ambayo iliyo sehemu yake.
tableau. Mais dans l'amour divin, dans le feu divin, il y a de la vie, il y a de la chaleur, il y a de la lumière. Là, qu'en est-il de toi aujourd'hui?
Hasa iko namna gani kuhusu wewe?
Qu'en est-il de moi?
Iko namna gani kuhusu mimi leo?
Lorsque nous chantons que le feu de l'amour brûle, le feu de l'amour brûle,
Wakati tunapoimba ya kwamba moto wa upendo unawaka, ya kwamba moto wa upendo unawaka,
et nous sommes là comme des glaçons qui...
nasi tuko hapa tukiwa kama vile
Oui, à quoi sert
vitu vya baridi. Sasa hiyo nyimbo ina faida gani?
froideur, froideur que nous Mentir.
Hiyo baridi Itatudanganya.
Nous devons maintenant nous ranger du côté de Dieu dans la foi et dire: Seigneur, nous ne vivons pas dans les jours où les promesses continuent d'être annoncées et annoncées, mais nous vivons dans les jours où toutes les promesses de Dieu doivent devenir oui, amen, car le temps de leur accomplissement
Hapana, tunapaswa kujiweka kwa upande wa Mungu katika imani na kusema, Bwana, hatuishi katika siku ambazo maahadi zinaendelea tena kutangazwa na kutangazwa tena, lakini tunaishi katika siku ambazo ahadi zote za Mungu zinapaswa kugeuka kuwa ndiyo, ndiyo na amina, kwa maana wakati wa utimilifu wake umefika. Amina.
Ainsi, c'est ainsi que veut la chaleureuse miséricorde.
Na hivi ni hivyo, ni hivyo ndivyo rehema ya upole ya Mungu hivyo.
Bien-aimés, Dieu nous a aimés intimement de tout son cœur.
Wapendwa, Mungu alitupenda kwa ujao na kwa upendo wake wote, na kupitia hiyo upendo wa ndani na wa furaha, na ni hivyo sasa ndivyo tunaweza kumpenda, kwa maana rehema ya Mungu iliweza kupewa kwetu.
Et avec cet amour intime et chaleureux que nous pouvons aussi l'aimer, que la miséricorde de Dieu a été accordée. Et un compositeur de cantique, j'ai obtenu miséricorde, miséricorde que je ne mérite pas.
Kuna mwimba nyimbo anayeimba ya kwamba nilipata rehema, rehema ambayo nilikuwa sistahili.
Je compte cela parmi les merveilles mon cœur orgueilleux n'a jamais désiré.
Ninahesabu hiyo katikati ya maajabu, maajabu ambayo moyo wangu wa kiburi ilikuwa haitamani.
Vous connaissez ce cantique. Cependant, nous glorifions de la grâce de Dieu,
Mnajua nyimbo hiyo. Na ijapokuwa tunasifu neema ya Mungu ambayo tuliweza kupewa,
et c'est ce qu'il veut, ce qu'il voulait.
na ni hiyo ndiyo inayotaka, ndiyo ni hiyo ndiyo alikuwa akitaka, nitaka kusema hivyo.
Oui, et reprend le verset 69 de Luc chapitre Grâce à la chaleureuse miséricorde de notre Dieu, en vertu de laquelle soleil levant nous a été délivré du ciel d'en haut pour éclairer 79,
Ndiyo, aduna tena mstari wa 17 na 8 ya Luka sura 1. Ya kwa sababu ya upole wa rehema zake Mungu wetu katika mwanga uliotoka juu kutufikia, kuangazia, mstari wa 17 na 9, kuangazia wanaokaa katika giza na katika uvuli wa mauti.
éclairer ceux qui sont assis dans les ténèbres et l'ombre. Nous pensons là à Ésaïe chapitre 9, verset 1.
Hapa tunawazia kuhusu Isaya sura 9 mstari wa kwanza.
Ceux qui étaient assis dans les ténèbres et l'ombre de la mort ont vu une lumière éclatante.
Ndiyo, wale waliokuwa wakikaa katika giza na katika uvuli wa mauti waliona nuru ya kung'aa.
La lumière devait paraître au temps du soir.
Nuru impasha kung'aa wakati wa jioni.
Et Paul écrit dans 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset Mais vous, frères, ne vivez pas dans les ténèbres, de peur que ce jour vous surprenne comme un vol.
Na Paulo anaandika katika Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 3 na wa 4 ya kwamba ndugu zangu, hamukae katika giza ili siku hiyo iangukie kama vile mwizi.
Pourquoi ne sommes-nous pas dans les ténèbres?
Sasa kwa sababu gani hatuko katika giza?
Dieu
Ni kwa sababu Mungu alitupatia nuru kwa wakati wa jioni kupitia ufunuo ya unabii wa neno lake.
porté la lumière au temps du soir par la révélation prophétique de sa parole. Amen.
Amina.
Pierre aussi a pu exprimer, oui, il a pu exprimer en son temps, dans 2 Pierre chapitre 1, verset 19, la parole prophétique brille comme une lumière éclatante dans un lieu obscur.
Na ndiyo maana Petro naye aliweza kutamka, ndiyo aliweza kusema katika wakati wake katika Petro wa pili sura 1 mstari wa 19 ya kwamba neno la unabii linang'aa kama vile taa inayong'aa katika mahali pa giza.
Nous ne pouvons pas nous empêcher de penser au jour de Moïse.
Nasi hatuwezi kujizuiza kuweza kuwazia kuhusu siku ya Musa, wakati Misri yote nzima ilikuwa imepigwa na
L'Égypte était frappée ou d'une terrible obscurité. Mais là où le peuple de Dieu était rassemblé, les gens portaient les promesses, attendaient leur accomplissement.
giza kubwa, lakini pale mahali ambapo taifa la Mungu lilikuwa ikikusanyika, watu walikuwa wakichukua ahadi, wale waliokuwa wakingoja utimilifu, pale kulikuwa nuru ya kung'aa sana.
Là, il y avait une lumière éclatante. La Bible dit, les ténèbres en Égypte étaient telles que l'on pouvait les toucher.
Na Biblia inasema ya kwamba giza katika Misri ilikuwa kwa kiwango ambayo ungeweza kuyagusa, Kutoka 10 mstari wa 21.
Exode 6, verset 21. La lumière parmi le peuple de Dieu était si proche, si puissante,
Na nuru katikati ya taifa la Mungu ilikuwa karibu sana, ya nguvu sana,
qu'elle aurait même pu être lumière.
nayo ungeweza hata pia kuigusa.
La lumière avait saisi destinée de la l'ombre Alléluia.
Nuru ilikuwa imeshika wale ambao waliokuwa wametayarishwa ili waweze kutoka katika mahali pa giza. Haleluya!
Et qui était la lumière?
Na nuru alikuwa nani?
Le Seigneur. Il est la lumière du monde.
Nuru ilikuwa ni Bwana. Yeye ni nuru ya dunia, Yohana 8 mstari 12.
Jean 8, verset 12. Il marche devant son peuple dans le lieu de la colonne de feu pour éclairer ceux qui sont
Yeye anatembea mbele ya taifa lake ndani ya nguzo ya wingu na ndani ya nguzo ya moto, ili aweze kuangazia wale walio katika
sur le chemin.
uvuli wa mauti na aweze kuongiza miguu yetu kwenye njia ya salama. Amina.
Lors de l'annonce, l'ange dans Luc chapitre 2,
Wakati wa utangazaji, malaika katika Luka sura 2 alisema, Luka sura 2 mstari wa 13,
Luc chapitre 2, verset et soudain, on joignit à l'ange une multitude
ghafla walikuwa pamoja na malaika makutano ya jeshi la mbingu wakisifu Mungu wakisema, utukufu kwa Mungu aliye juu na salama duniani katika watu ambao wanampendeza.
de l'armée céleste, louant Dieu en disant: gloire à Dieu, plus haut des cieux et paix sur la parmi les hommes. Ça, ce n'est pas une promesse en général telle qu'elle est donnée
Hiyo sio ahadi ya ujumla kama vile inavyotolewa ndani ya matafsiri za watu wote, ambayo inayosema ya kwamba utukufu kwa Mungu kwa na salama
dans les traductions qui disent gloire à Dieu sur la terre parmi les hommes que Dieu agrée. Non. Il y a des hommes de Dieu sur la terre en qui Dieu prend plaisir.
utukufu kwa Mungu juu mbinguni na salama duniani kwa watu wenye mampendeza.
Il y a des hommes qui sont agréés.
Na pana, lakini hiyo ahadi
En ces hommes, parmi les cieux, ils sont Amen.
katika watu, katika hao watu wanaompendeza Mungu, na katika watu hao mnakuwa mapenzi ya Mungu, kama vile ikiisha kuwa imetangazwa.
Il dit ici au verset 14, Luc chapitre 2, gloire à Dieu au plus haut des cieux et paix sur la terre
Inasema amina. Luka sura 2 mstari 14, ya kwamba utukufu kwa Mungu aliye juu na salama duniani katika watu ambao wanampendeza.
de son bon plaisir. Nous savons que
Tunajua vizuri ya kwamba hiyo inamaanisha nini.
seulement ceux qui véritablement ont déjà traduit de comprendre, il est parfois
Wale ambao waliweza kutafsiri wao wenyewe wanaweza kuelewa namna gani iko vigumu kuweza kutamka katika lugha yako binafsi yale ambayo unayosikia katika lugha nyingine, sana sana
surtout venant à partir de l'hébreu,
inayotoka katika Kiebrania kwenda au katika Kiaramea, namna gani maneno inakosekana ya kuweza kutamka mambo.
combien les mots exprimés. Alors je vous dis, si l'Esprit de Dieu est sur nous et en nous, alors nous aurons la connexion juste avec les mots justes et nous obtiendrons la compréhension juste.
Lakini sasa nawaambia ya kwamba kama Roho wa Mungu anaweza kuja juu yetu na ndani yetu, pale sasa tutakuwa na uhusiano ya hapo hapo pamoja na maneno mazuri au maneno yanayostahili, na hapo sasa tutaweza kupata kuelewa vizuri kwa neema. Amina.
Est-ce que c'est le cas ou non?
Hiyo ni kweli ama hapana?
Alors oui, c'est le Saint-Esprit qui vivifie la parole nous crée, nous introduit toute la vérité.
Iko hivyo au hapana? Na ijapokuwa ni Roho Mtakatifu anayeleta uzima katika neno na ikuingiza na anatuingiza ndani ya kweli yote.
Amen.
Amina.
Dieu a des hommes sur la terre trempés.
Mungu ana watu hapa duniani ambao anaopendezwa nao, na kama vile tulivyoweza kuyatamka hapa sasa katika Injili ya Yohana sura 20, Yohana sura 20 tunasoma kwanza kwa mstari wa 19.
Comme nous l'avons déjà mentionné tout à l'heure, dans l'évangile de Jean au chapitre 20, Jean chapitre disons, à partir du verset 19. Ce jour-là, le premier jour de la semaine, soir étant venu,
Basi magharibi ya siku ile ile, ikiwa siku ya kwanza ya juma, wakati milango ilipofungwa pahali walipokuwa wanafunzi kwa sababu ya kuogopa Wayuda,
Dieu fermé, celle des Juifs, Jésus vint, se tint au milieu d'eux et leur dit,
Yesu akakuja akasimama katikati, akasema nao,
la paix soit avec vous.
salama iwe pamoja nanyi.
Après ces paroles, il leur montra ses mains et son côté.
Naye akikwisha kusema maneno haya, akawaonyesha mikono yake na mbavu zake.
Les disciples se réjouirent.
Basi wanafunzi wakafurahi wakati walipoona Bwana. Amina.
Il leur a montré
Aliwaonyesha mikono yake na mbavu zake,
et son côté, ses mains percées.
mikono yake iliyotobolewa.
Il leur dit, je vous ai fait connaître mon amour.
Naweza kusema alitaka kuwaonyesha kwamba niliwaonyesha upendo wangu kupitia matendo.
Voici les signes l'amour divin fait témoigner.
Tazama alama za upendo wa kiungu ambayo niweza kuwaonyesha. Haleluya, amina, amina.
Amen. Voici mon côté d'où a coulé le sang pour vous racheter.
Tazama mbavu zangu ambayo mlitoka damu kwa ajili ya kuukomboa. Asante.
Il est dit ici,
Inasemeka hapa ya kwamba wanafunzi wakafurahi wakati walipoona Bwana wao.
voir le Seigneur. Oh, nous aimerions voir Jésus.
Oh, nasi tungependa tuweze kuona Yesu.
Amen.
Amina.
Nous ne voulons pas seulement pour simplement entendre parler de lui, pour chanter,
Hatukuje tu hapa kwa ajili ya kusikia kisemeka kuhusu yeye au kuweza kuimba kuhusu yeye, lakini tunataka ili tuweze kuona Yesu.
mais nous voulons voir Jésus. Nous voulons voir Jésus, nous voulons
Tunataka tuone Yesu, tunataka tuweze kumuishi, tunataka tuweze kuwa karibu yake katika siku hizi, na tunataka ili aweze kuwa karibu yetu, atuonyeshe mikono yake, atuonyeshe mbavu zake, ili sasa tuweze kuelewa
nous voulons être Jésus. Et nous voulons qu'il soit proche de nous, qu'il nous montre ses mains, qu'il nous montre son côté, afin que nous comprenions. Il nous a rachetés.
ya kwamba alitukomboa,
Il nous a appelés par notre nom.
alituita kwa jina zetu.
Alléluia.
Haleluya!
La justice et la paix se sont embrassées.
Haki na salama vilikutanana, na neema na kweli vilibusana.
La grâce et la vérité se sont rencontrées. Amen.
Amina.
Et toi et moi, nous avons été inclus dans cet embrassement.
Na wewe na mimi tuliingizwa katika hiyo kubusana ya kiungu.
Sans nous, rien ne s'est passé.
Bila sisi hakuna kitu kingeweza kufanyika, hakuna kitu kitakachofanyika pia.
Car c'est à cause de nous.
Kwa maana ni kwa sababu ya hii yetu sisi ndiyo mambo hayo yote yalifanyika.
Pourquoi Dieu était réconcilier le monde avec lui?
Kwa nini Mungu alikuwa katika Kristo? Ili aweze kupatanisha ulimwengu pamoja naye. Hiyo ndio ilikuwa upatanisho, ilikuwa ni kubusana, ilikuwa ni neema, ilikuwa ni wokovu.
C'est embrassade, c'est la grâce, c'est le salut. Alors heureux ceux qui ne le savent seulement mais qui
Na hapo sasa, heri wale ambao wasioijua tu katika akili, lakini wanaoishi katika matendo.
dans la pratique. Amen.
Amina.
Qui expérimentent que
Wale wanaoishi ya kwamba neema ya Mungu hiyo iliweza kuonekana kweli kweli.
le Seigneur nous ordonne, lorsque nous entrons dans sa maison,
Bwana anatuagiza na wakati tunapoingia katika nyumba yake, ili tuweze kumuletea katika nyumba hiyo salamu ya salama.
et à cette maison une salutation de paix. Que Dieu le fasse,
Oh, acha Mungu afanye hivyo kwa ajili yetu,
qu'il fasse de nous de tels hommes.
atufanye watu kama hao.
Je le désire, je veux répondre par ces paroles
Ninahitaji hiyo na ninataka ili niweze kujibu kupitia maneno haya kwa Mwokozi wangu, na najua ya kwamba siwezi kuifanya hiyo kwa ajili yangu mwenyewe, lakini hivyo hivyo ninajua ya kwamba Bwana naye hakutoa maneno tu,
Et je sais que je ne peux pas le produire moi-même. Mais de la même manière, je sais que le Seigneur n'a pas seulement des paroles, qu'il est derrière chacune.
lakini yeye yuko nyuma ya kila neno lake akiwa katika matendo.
Si cela nous a été promis,
Na kama hiyo iliweza kuahidiwa kwetu, sasa ni kusema sasa ni inawezekana.
si ça nous semble, si cela semble impossible pour toi,
Kama ile inaonekana kwamba haiwezekani kwako na kwangu, na hapo sasa tunaweza kusema kama vile kwa wakati wa Abrahamu, kuna kitu kisichoweza kuwezekana kwa Mungu?
d'Abraham, une chose serait-il impossible avec Dieu? Toute chose.
Pamoja na Mungu mambo yote yanawezekana.
Si nous pouvons croire que toutes choses lui sont possibles, alors nous pouvons notre s'ouvre
Na kama tunaweza kuamini ya kwamba mambo yote yanawezekana kwake, ni kusema sasa njia ya imani inafunguliwa kwetu, na tunaweza kusema ndiyo kwa moyo wote, na tutamkubali, tutakubali ya kwamba ahadi haziko bure, haziko wazi, lakini zinajaa, zinajaa ndani ya kipimo ambayo Mungu anaweza kushuhudia ndani yetu kwa neema neno la ahadi.
et dirons oui, tout cœur, et nous l'accepterons. Nous accepterons que les promesses ne sont pas vides, elles sont pleines. Dans la mesure où Dieu confirme parole. J'aurais souhaité que nous puissions nous saluer
Ningehitaji ili tuweze kusalimiana sisi kwa sisi na tuambiane salama iwe pamoja nawe,
et nous dire paix soit une paix
salama
vraiment divine, soit comme un fleuve.
ya kiungu kweli kweli, ambayo inaweza kuwa kama vile mto, mto ya baraka.
Nous avons tous ce désir.
Nasi tunahitaji hiyo sisi sote.
Je crois que hier, un rapport détaillé, je l'ai fait.
Naamini ya kwamba jana niweza kutoa pia ripoti ya maneno ndiyo ya marefu, na nifanya hivyo tangu muda mrefu.
Et je vais vous dire
Nataka kuambia ni kitu gani hiyo kitu moja ambayo ndugu Branham anashuhudia.
exactement la même chose dont Frère Branham J'en ai parlé ici,
Niweza kuizungumzia hapa kwa muda mfupi, lakini kwa ajili ya kumbukumbu yangu kama vile haiko nzuri, mngeliweza kunihurumia kwa ajili ya kuirudia tena.
mais ma mémoire n'est pas bonne, il faut pardonner la répétition. Lorsque j'ai traduit la prédication où le taureau s'est approché de Frère Branham, où il a raconté certaines instructions, on lui a demandé, est-ce la puissance de Dieu?
Na wakati nilipo tafsiri, wakati hiyo ng'ombe ya pori ilipokutanana na ndugu Branham na alipoweza kutamka mazoezi fulani, wakati walipomuuliza eti ni kweli ni nguvu ya Mungu, hiyo ni kipaji cha Mungu, ya wayo ni nini?
Est-ce le don de Dieu? Et il en ressort une phrase simple.
Na akatoa maneno mepesi akasema kwamba ilikuwa ni upendo wa Mungu, na akaendelea ya kwamba wakati nilipoona hiyo ng'ombe kinikaribia niliipenda.
Quand j'ai vu ce taureau foncer oui, nous ne pouvons pas nous contenter de vouloir couper une tranche de cette chose.
Ndiyo, hatuwezi kujifurahisha kuweza kukata
Nous voulons emporter tout le entier.
tawi ya kitu fulani, lakini tunataka tuweze kuchukua mambo yote kwa ujao na mkate yote nzima, na kuweza kuichukua kwa upande yote.
Frère Branham dit, au lieu de fuir,
Na ndugu Branham anasema kwamba ilikuwa ni upendo.
et
Pali ya kukimbia akasema nilipenda hiyo mnyama.
il n'était pas enfantin, mais comme un enfant, il
Hakuwa mtoto, lakini kama vile mtoto alisema ya kwamba munisamehe, niliingia katika eneo yako, nilikuogopesha, tazama unihurumie basi.
j'ai pénétré ton territoire. Peur. Ô créature de Dieu, couche-toi l'animal s'est couché.
Oh, kiumbe cha Mungu, lala kwa salama. Na hiyo mnyama ikalala.
Quel homme peut comprendre?
Ni mtu gani anaweza kuelewa hiyo?
Des hommes de Dieu et des poètes de chant ont voulu décrire l'amour de Dieu.
Watu wa Mungu na waandishi wa manyimbo walitaka kuweza kusema kwa marefu kuhusu upendo wa Mungu, na mmoja wao aliweza kushikwa na kusema hiyo kitu vizuri vizuri, akisema ya kwamba kama bahari yote nzima ingeuka kuwa wino na kama mbingu inaweza kugeuka kuwa makaratasi, kama ungeweza kuandika upendo huo, bahari ingeweza kukauka na mbingu nayo haingeliweza kuandika mambo hayo yote.
L'un d'eux a sans doute saisi et dire la chose correctement en disant, si l'océan tout entier de l'or et si le ciel tout entier un si l'on voulait écrire cet amour, il en serait sec, le ciel pas encore entièrement. Ça, l'amour de Dieu. Bien-aimé, Branham a également parlé
Hiyo ni upendo wa Mungu. Ndugu Branham aliweza kuzungumza kuhusu hayo, agapao na fileo, upendo wa kimutu na upendo wa kiungu.
philéo, l'amour humain, l'amour divin. Tout ce qui est humain cessera.
Yote iliyo ya kimutu itakoma, lakini nasemeka kuhusu upendo au makarama,
Il est dit
Inasema kuhusu makarama zitakoma, lakini upendo haitakoma kamwe.
Cet amour divin qui est révélé à Golgotha par notre tous les rachetés puissent maintenant être manifestés dans tous les rachetés
Hiyo upendo wa kiungu iliyofunuliwa Golgotha kupitia mkombozi wetu kwa ajili ya waliokombolewa wote, na hiyo upendo hata sasa iweze kuonekana ndani ya waliokombolewa wote
par lui
kupitia yeye,
et les uns avec les autres.
na wamoja pamoja na wengine kwa neema.
Car l'achèvement de l'œuvre de Dieu ne se fera pas avec l'alléluia, avec les trompettes, mais c'est dans l'amour divin que l'achèvement
Kwa maana kumalizika kwa kazi ya Mungu haitafanyika kwa alodria au masauti ya baragumu, lakini itamalizika katika upendo wa kiungu.
oui,
Kazi itamalizika katika upendo wa kiungu, itamalizika katika upendo katika wale wote walio sehemu katika kanisa bibi harusi, walioingizwa katika upendo, na hapo sasa wanaweza kufikia kwa kumalizia.
de tout ce qui est en rapport avec l'Église épouse, dans l'amour parvient l'achèvement. Et nous atteindrons l'achèvement avec notre Seigneur
Na hapo tutafika sasa kumalizika pamoja na Bwana wetu
seulement de cette manière.
kwa namna hiyo moja tu. Hata Bwana Mungu mwaminifu
Dieu fidèle, par ses paroles,
kupitia maneno haya yanayogusa sana ya maandiko, acha Mungu mwaminifu aweze kututayarisha kwa ajili ya siku zilizo mbele zetu, ili wale wote ambao watakao kuja wabarikiwe
Dieu fidèle, sont devant nous, afin que tous ceux et qu'ils ressentent la paix de Dieu.
na waweze kusikia salama ya Mungu.
Oui, s'ils viennent au milieu de nous, oui, même s'ils traversent ce couloir
Ndiyo, kama wanaweza kuja katikati yetu, hata kama wanaweza kuvuka tu uwanja, na kama wanaweza kuingia, waweze kusikia ya kwamba Mungu yuko hapa, kwa maana hapa kuna upendo, na mahali ambapo Mungu yuko pale kunaweza tu kuwa upendo, pale pale kunaweza kuwa tu wokovu, pale kunaweza kuwa neema, pale kunaweza kuwa tu kuwa msamaha, kwa maana Mungu alipatia hiyo katika Kristo.
qu'ils Dieu est ici, il y a et là où il est Dieu, là, il ne peut y avoir là, il ne peut y avoir que du salut. Là, il ne peut y avoir que de la grâce. Là, il ne peut y avoir que du pardon, car Dieu nous a donné tout cela en Christ. Alléluia.
Haleluya!
Pas un enseignement vide, une pleine expérience.
Sio mafundisho iliyo wazi, lakini mazoezi ya ujao pamoja na Mungu wetu.
Loué,
Jina lake liweze kusifiwa. Amina.
levons-nous pour la
Tusimame kwa ajili ya ombi.
Ô Seigneur, Père Céleste,
O Bwana Baba ya mbinguni, tunakuambia asanti kutoka kilindi cha mioyo yetu kwa ajili ya neno lako la uwezo.
nous te disons merci du profond de nos cœurs, ta puissante. Ta parole est la vérité.
Neno lako ni kweli, neno lako linaleta uzima,
Ta parole Ta parole est la lampe à nos pieds, une lumière sur notre Seigneur.
neno lako ni taa kwenye miguu yetu na nuru kwenye njia yetu. Bwana,
Lorsque nous regardons
wakati tunapoangalia katika neno lako,
c'est comme si nous regardons dans
niko kama vile tunapoangalia katika kioo.
Nous te prions, ô Seigneur.
Tunakuomba o Bwana, mimi kwangu mimi mwenyewe, mimi binafsi, na kwa ajili ya kila mmoja kwa upande wake, tusaidie ili tuweze kuingizwa katika hiyo upendo ambayo uliyokuwa nayo.
Moi, pour moi, personnellement, chacun pour soi. Aide-nous à être placés dans cet amour. Alléluia.
Haleluya!
Complètement, totalement dans ton amour,
Kwa ujao, tuingizwe kwa ujao katika upendo wako ambayo tuweza kusikia,
comme il en était
kama vile ilivyokuwa kwa ajili ya mtumishi wako ndugu yetu mpendwa, ndugu Branham.
pour ton serviteur, bien-aimé. Seigneur, ce n'est pas encore le cas.
Bwana, haijakuwa hivyo, hatuyaseme kama vile tumekwisha kuyafikia, lakini tunakuomba hiyo
Nous ne le disons pas comme si nous l'avons déjà. Nous te le demandons. Tu l'as préparé pour nous.
ulitayarisha kwa ajili yetu, na tunakuomba tuipatie kwa kila mmoja katikati yetu hiyo upendo ya ujao kwa ajili yako na kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya sisi sote pamoja na sisi kwa sisi.
Nous te prions, donne-le à chacun d'entre nous. Cet amour total pour toi, pour ta parole. Ô Jésus, nous levons les yeux vers toi dans la foi et dans la confiance en cette heure Qu'est-ce que tu veux, Seigneur?
Oh Bwana Yesu, Bwana, tunanyanyua macho yetu katika, tunanyosha macho yetu kwako katika imani na katika uaminifu katika saa hii asubuhi.
Que nous puissions marcher comme tu as marché, que nous soyons dans l'amour comme tu le veux.
Unataka nini Bwana? Hata tuweze kutembea katika upendo, tuweze kutembea katika upendo kama vile unavyotaka.
T'adorons, nous te prions, de nous conduire tous, oui, de nous conduire tous dans cet esprit de douceur et d'humilité.
Bwana, tunakuomba utuongoze, utuongoze sisi sote katika hiyo roho ya upole ya unyenyekevu.
Ôte de nous tout ce qui n'est pas agréable, qui ne t'est pas agréable, ô Seigneur.
Toa kutoka kwetu yote sio kupendeza, yale sio kupendeza, o Bwana, na utupatie salama yako ya kiungu kama ulivyotangaza.
Donne-nous ta paix divine, comme tu l'as proclamé. Nous avons besoin de cela.
Tunahitaji hiyo Bwana, tuitupatie kwa neema, ili tuweze kuona mikono yako iliyotoboka asubuhi hii Bwana, kama vile wale walioweza kuyaona katika wakati huu.
Accorde-le nous par grâce. Que nous puissions voir tes mains percées, Seigneur, ce matin, comme ceux qui ont vécu, qui ont pu le voir en ce Ce temps-là, adoration et gloire à ton nom.
O Mungu, maabudu na utukufu kwa jina lako Bwana.
Seigneur, nous te prions.
Tunakuomba
Et beaucoup de prières dans nos cœurs afin que nous puissions te rencontrer ce matin.
umba maombi nyingi ndani ya mioyo yetu ili tuweze kukutanana na wewe asubuhi hii, tuweze kusema Bwana uko pamoja nasi na kwamba ulikuwa pamoja nasi.
Que nous puissions dire que tu es avec nous, Seigneur. Que tu étais avec nous. Seigneur, agis par ton bon et Saint-Esprit.
Bwana, tenda kupitia Roho wako mwema na Roho wako Mtakatifu.
Seigneur, nous ne doutons pas que tu sois au milieu de nous, mais au milieu de ton peuple, car tu es là.
Bwana, hatushakia kwamba hauko katikati yetu, lakini katikati ya taifa lako wewe uko pale mahali ambapo neno lako linalotangazwa katika kweli, na wewe uko katikati yetu.
Ta parole est proclamée en vérité. Et tu es là au milieu de nous. Nous t'adorons, nous te prions.
Tunakuabudu na tunakuomba, saidia wandugu wangu, saidia wandugu wa dada wangu, tusaidie sisi sote katika siku hizi, saidia wale wote waliokuja.
Aide mes frères, aide mes sœurs, aide-nous tous en ce jour. Aide tous ceux qui sont venus. Seigneur mon Dieu, c'est notre prière intime.
Bwana Mungu wangu, hiyo ndio ombi letu ya ndani, ndio hitaji yetu ya ndani.
C'est notre désir intime. Ô Seigneur, que cela
O Bwana, acha
ait lieu comme cela a été dit, Seigneur.
hayo yaweze kufanyika kama vile yalivyokuwa amesemeka, na wale wote wanaokuja waweze kubarikiwa.
Que tous ceux qui viennent soient bénis. Et nous sommes
Bwana tusaidie, Mungu wangu, nasi tusaidiwa.
Nous te prions au nom de Jésus.
Tunakuomba katika jina la Yesu.
Alléluia.
Haleluya, amina.
Amen. Seigneur Jésus, mon sauveur et mon aide, je m'incline à
Bwana Yesu Mwokozi wangu na msaada wangu, ninanyenyekea katika upole mbele yako.
Je meurs pauvre et à ce qui s'y trouve
Ninakufa kwa ajili ya dunia na yote iliyo ndani yake. Ninasimama kwa ajili yako kama vile iliyoshikwa na wewe.
ici. Tu es le potier, Seigneur, et je suis l'argile.
Bwana, wewe ni mfinyanzi nami ni udongo.
Moi,
Nifanye yale yanayokupendeza mpaka sura ya Yesu iweze kuonekana kwa ujao ndani yangu.
jusqu'à ce que l'image Seigneur Jésus, aide-moi à te servir et à sauver les âmes.
Bwana Yesu, nisaidie niweze kutumikia na kuokoa nafsi kwa ajili yako.
Oh, que ma vie et ma conduite
Oh, acha maisha yangu na mwongozo wangu
à la lumière glorieuse.
iweze kuwa ya kuongoza katika nuru yako ya ajabu.
Tu es le potier, Seigneur,
Bwana, wewe ni mfinyanzi nami ni udongo.
fais-moi qui te plaît,
Nifanye yale yanayokupendeza mpaka sura ya Yesu iweze kuonekana kwa ujao ndani yangu.
jusqu'à ce que l'image soit entièrement. Seigneur, aide-moi à être trouvé toujours
Bwana, nisaidie niweze kuwa siku zote kuwa mvumilivu na kubaki siku zote katika uaminifu.
persévérant toujours dans la Apprends-moi à faire pour mon frère, pour mon frère, ce que je voudrais qu'il fasse pour moi.
Nifunze kufanya kwa ajili ya ndugu yangu yale ambayo nahitaji na ili wanifanyizie.
Toi, Seigneur, tu es le potier,
Bwana, wewe ni mfinyanzi nami ni udongo.
fais de moi ce qui te plaît.
Nifanyizie,
L'image.
nifanye yale ya kupendeza mpaka uso wa Yesu iweze kuonekana kwa ujao ndani mwangu.
Seigneur Jésus, accorde-moi la fidélité.
Bwana Yesu, nipatie uaminifu,
Alors, je résisterai fermement.
na hapo sasa nitapingana na adui.
Je veux être prêt
Nataka niwe tayari
à partir ce jour.
kwenda kwa ajili ya siku hiyo.
Tu es le potier, Seigneur, et je suis l'argile.
Wewe ni mfinyanzi Bwana, nami ni udongo.
Moi,
Nifanye yale inayokupendeza mpaka sura ya Yesu iweze kuonekana kwa ujao ndani mwangu.
jusqu'à ce que l'image soit entièrement. Amen.
Amina.